Wanachelewesha hii Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
Kabisa, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli.
Kibu Denis.
Walikuwa wanatuchelewesha, lakini kikosi kimeboreshwa na wachezaji waliouzwa kutokana na kile kipato tuliopata tumewaleta hao.
Kwa hiyo nataka utuhakikishie kwamba msimu huu kombe
Kabisa kabisa. Yaani hatuwezi kukosa kombe mwaka huu. Tunalibeba ligi kuu na FA. Hifadhini maneno yangu. Tunalibeba NBC na CRDB.
Hapo Young Africans wako wapi hapo? Nabidi tuulize kidogo.
Wako wapi? Ndio watakiona kwamba tutawapoteza vipi hapo.
Hapo Young Africans.
Lakini kumbuka ndio bingwa.
Tarehe 1 ndio watapotea.
Kumbuka ndio bingwa mtetezi.
Sasa mtetezi kwa alikuwa mtetezi. Sisi pia tulikuwa mabingwa miaka 4. Sisi hatujachukua ubingwa miaka 4.
Sasa unamtamani vipi mtu aliyekuchapa mara sita?
Sasa mara sita sasa si Isuzu.
Eh?
Hayo tuyaache sasa. Hayo tuyaache.
Kwamba hakuwahi kufungwa kihalali.
Nani? Ndio maana yake. Hayo tusiongee, tumeshaongea sana.
Kihalali kwa mechi moja pia akafungwa.
Hayo tusiongee.
Muhindi, usajili umefanyika na viongozi, ni wazi sasa kwamba wamefanikiwa kwenye wachezaji wote katika klabu wanasajiliwa na uongozi.
Tumeshaongea sana.
Kwa hiyo ni wazi kwamba uongozi kwa namna hiyo umefanikiwa katika engo hiyo.
Ndio si mwekezaji amesajili, imelipa.
Eh?
Mwekezaji ndo kasajili, narudia.
Sio huyo wanachama.
Alafu waandishi niwaambie ni kitu kimoja.
Eh.
Hebu waandishi nisikilizeni. Sisi tunataka transformation iishe.
Eh?
Transformation ikamilike.
Wewe unamjibu nini tajiri?
Ndio tufanye madudu mengine hapo. Yani sisi tutakuwa tishio Afrika. Sisi tunatoa salamu na tunamwomba mwekezaji wetu amwangukie hata rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aongee naye kwamba kama kuna watu wanakwamisha, aonane na rais na hii transformation ikamilike. Mnajua transformation ikikamilika, yani Simba itakuwa ya balaa ya moto. Hapo watakuja hata Ronaldo kuchezea Simba. Transformation ikamilike. Sisi ile letu ni moja tu, na huo ujumbe nawatumia viongozi wangu kwamba kamilisheni transformation. Hiyo miaka 9 basi imetosha. Tunataka transformation ikamilike.
Muhindi,
Mnawaambia nini sasa watu ambao wanaenda against na nyinyi?
Sisi wenyewe kwa upande wa wanachama, niwe mkweli, sisi upande wa wanachama ndio tunakwamisha transformation.
Ambayo hapo lawama mnamtupia kiongozi wenu.
Ni mwenyekiti wetu ndio anakwamisha hiyo transformation, inakwamishwa na sisi wenyewe. Lakini leo mwekezaji anataka hata leo transformation ikamilike, aweke hela yake, alafu uone balaa linalotokea hapo. Angalia wachezaji wanakuja hapo, atapotea Utopolo na yoyote yule katika Afrika.
Nayatupa maneno.
Ndio huo ndio nakwambia ukweli.
nini kinakupa kiburi namna hiyo?
Unajua waandishi, nasema hivi kwa sababu gani? Nikwambieni kwamba transformation ikikamilika, mwekezaji atawekeza hela, anaweza hata akapata mkopo. Transformation ni kitu muhimu sana kukamilika. Ndio maana wakati tunajua sisi hatukatai usajili wanachama wapya, hatupingi hilo kitu, lakini huwezi ukasajili wanachama wapya kabla transformation haijakamilika. Tunadanganyana. Wana Simba hatutaki kudanganywa sasa hivi. It's too much, hatutaki. Kamilisheni transformation, anzeni usajili wa wanachama wapya, lakini msitudanganye kukaa kwamba eti mnataka kusajili wanachama wapya wakati transformation haijakamilika.
Wakati mnaelekea kwenye mabadiliko huko na nyinyi sajilini. Klabu inaingiza hela huku mnaelekea kwenye mabadiliko.
Sawa, mabadiliko ndio hayo tunataka yakamilike, mwandishi, ndio hayo tunayotaka sisi, kwamba huo mchakato uishe. Leo miaka 9 tumesubiri, tumechoka,
Sawa, Muhindi.
kwa sababu najua transformation ikikamilika, au walikuwa wanapiga hawatapiga tena. Huo ndio ukweli
Kwa hiyo Muhindi unataka kusema Simba hii ya sasa hivi ni Simba ambayo ikitaka kucheza unatoka na ndizi nyumbani unaenda uwanjani kujibwenda tu. Huna wasiwasi, huna pressure.
kabisa kabisa, hamna wasiwasi, hatuna pressure, tuna timu tunayo kweli. Mimi narudia, usajili wa dirisha dogo limelipa, lakini kilio chetu wana Simba, kilio chetu ni nini? Transformation ikamilike. Hebu ongeeni kwa sauti, hebu ongeeni, transformation ikamilike, transformation ikamilike. Hebu ongeeni jamani, mchakato ukamilike
Ujumbe umefika.
basi.
Analysis ya kila mechi.